Unaweza kuamka mzima ukaanza safari kuelekea kazini, lakini safari yako ghafla ikaishia tu njiani. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ana baada ya kujeruhiwa wakati akitaka kupanda basi la mwendo wa haraka au mwendo kasi katika kituo cha Kimara jijini Dar es Salaam.
Kudumbukia. Basi mimi nilivyokaribia tu ile gari, wakatoka watu wengine nyuma wametoka kupanchi kadi. Wakati wametoka kupanchi kadi kule, wakaja sasa wakanipush. Yaani kuniforce niingie. Basi walivyonipush pale niweze kuingia, nikashindwa kwa sababu ilikuwa grupu kubwa, kwa hiyo wakanisukuma. Kilichotokea pale nilidumbukia pale katikati, nikaingia mpaka kule chini, katikati ya basi na ule ukuta. Kwa maana angekuwa amebana kidogo, nisingedumbukia kule chini, ningeangukia tu pale.
Ili kupunguza changamoto na kero mbalimbali kwa abiria, kampuni ya UDART imenunua mabasi mapya 70 yanayotarajiwa kuongeza thamani ya huduma. Je, nini mtazamo wa Ana kuhusu huduma za mwendo kasi vituoni?
Kwa kweli tatizo sijui kama litapungua. Labda wafanye utaratibu mpya pale wakati watu wanaingia kwenye ile basi, kwa sababu kule Mbezi ambako tunaweza, pale Mbezi kuna utaratibu mzuri sana, tunapanga foleni. Ukipanga foleni unaingia kwa foleni, lakini pale Kimara asubuhi hamna foleni, vurugu, yani vurugu. Na watu wengi sana pale washavunjika miguu.
Wakati wa kupokea mabasi mapya ya mwendo kasi katika bandari ya Dar es Salaam, mkurugenzi wa UDART Charles Newe amesema ujio wa mabasi hayo utapunguza malalamiko na kuboresha sasa huduma.
Magari yanapokuja kwamba mtu anakuwa labda amezuia, amesubiri muda kidogo, anakuwa kidogo ameshapoteza ule uvumilivu, kila mtu anataka aingie. Kwa katika ile kulazimisha kuingia watu wameripoti kuumia, na tunaamini kwa kuongeza mabasi kutakuwa hakuna ulazima wa kugombana kiasi wanachogombana sasa hivi, na tunaamini
Mabasi hayo yamenunuliwa kwa shilingi milioni 600 kila moja, yanatarajiwa kuzalisha ajira mpya ya 70 na 100. Yanakamilisha pia idadi ya mabasi 210.